Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Bila shaka neema ya Bwana imekuwa pamoja nawe. Mungu amekuamsha ukiwa mzima. Inawezekana hali ya afya si njema, lakini neno la Mungu ni uponyaji na ni dawa pia. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Basi asubuhi hii anayekuletea ujumbe wa neno la Mungu ni mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, akikuletea mubashara kutoka Dodoma. Lakini kabla ya kukuletea ujumbe wa leo, tafadhali naomba nikushirikishe tangazo hili. Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Kasulu kuanzia tarehe 23 mpaka 27. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametuagiza kwenda kufanya kazi yake kule. Tunakuwa tunafanya Injili pamoja na kushuhudia, pamoja na kufundisha semina pia. Biblia inatupa agizo hili kama ni agizo kuu, The Great Commission. Ni maneno aliyosema Yesu katika kitabu cha Mathayo 28 ule mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake, kwa maana wewe unaweza kutuwezesha sisi kwenda, lakini pesa au chochote ulichochangia kama sadaka kwa ajili ya mkutano huo na semina hiyo ikawa baraka, ikawa tumekwenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kukodisha vyombo kule, tunahitaji kukodisha majukwaa au kutengeneza majukwaa. Kukodisha vyombo kwa siku ni shilingi 150,000 na 50,000. Kwa hiyo unaona kwa siku tano ni kama 750,000 hivi. Pia jukwaa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona tunahitaji pia nauli. Tunataka kwenda watu kama 15, praise team pamoja na watumishi wa Mungu, wahubiri na waombaji. Tunahitaji kwenda huko na gharama ni kama shilingi 45,000 nauli ya mtu kutoka Dodoma mpaka Kigoma, kwenda na kurudi ni 90,000. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kama bubu, maana yake anahitaji kula, lakini kulala kule kama shilingi 50,000. Kwa hiyo kama 150,000 kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa baraka kutusaidia kuifanya kazi ya Mungu kule pamoja na wewe. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Ikiwa ndani yako utasukumwa na utaona hili jambo linafaa na kwamba unahitaji kusukuma kazi ya Mungu iende mbele, basi tuma mchango wako kupitia namba ambazo nitakusemea sasa hivi. Kwa wale ambao wako nje ya nchi wataanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 na 640, au 255 718 600 557. Hiyo ni namba ya Tigo, lakini pia unaweza ukatuma kwa 255 755 377 899, 255 755 377 899. Majina, namba zote hizo yatatoka Daniel Anthony Kitua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel Anthony Kitua. Sina namba nyingine yoyote, ni hizo tu. Usikubali kudanganywa na mtu yoyote isipokuwa namba ni hizo. Kama jina halitakuja jina hilo, usitume sadaka yako na mchango wako. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kutuambia kile umefanya ama message. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye Mungu atakusemesha kufanya kitu kwa ajili ya jambo hili. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu hiyo ni sadaka yako kwa Mungu na itatusaidia kuifanya kazi ya Mungu. Niwashukuru wachache ambao tayari wametuahidi kwamba watatusaidia. Kuna mtu amesema atamlipia mtu mmoja, kuna mwingine amesema atalipia watu wawili, lakini na wewe, wapo watu wengi wanahitaji kulipiwa. Biblia inasema askari hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Mungu amekuita wewe na amekubariki kwa namna hiyo, maana yake amepitisha neema yako kwako ili uisaidie kazi yake. Na asante kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Amen. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa naomba nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu. Tafadhali naomba niombe kwa kifupi sana. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu. Naomba uniruhusu kulisema neno lako kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo, kwa maana una makusudi na siku hii, una mapenzi na siku hii, una malengo na siku hii. Mbariki msikilizaji wangu popote alipo, mpe neema ya kuelewana na neno lako, na hatimaye ukampe majibu yanayomstahili katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 8 na ule mstari wa 31 Mpaka 33. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma ujumbe wa neno la Mungu, samahani, kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31, tutaenda mpaka ule wa 35 pale. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Maneno ya Mungu yameandikwa hivi. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 35. Imeandikwa, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu katika mafundisho yake ya kila siku, alipokuwa katika mission yake akihubiri injili, akitembea katika vijiji vikubwa, miji midogo, majiji makubwa ya wakati ule kama Yerusalemu na maeneo mengine, akihubiri habari njema, alikuwa akiwafundisha watu waliomwamini, hata wale watu ambao hawakumwamini, ambao walitoa muda wao kusikiliza. Lakini tunaona maneno haya alikuwa anazungumza na Wayahudi waliomwamini. Maana yake ni sehemu ya kundi la watu wachache waliokuwa wameamini injili yake na wameanza kufanyika wanafunzi. Lakini ukitaka kuangalia utaona ujumbe huu ulikuwa unamaanisha kutoa na kuelekeza sifa za mwanafunzi wa kweli. Sifa za mwanafunzi wa kweli. Na ujumbe huu kwetu leo pia utakuwa ni sababu ya kutuelekeza sisi tujitathmini kwamba je, sisi ni wanafunzi wa kweli? Tumekidhi vigezo vya kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo, ama ni watu wa dini? Unajua dini na Ukristo ni vitu viwili tofauti. Neno dini ni neno la Kiarabu linakumaanisha njia. Kwa hiyo kumaanisha njia. Lakini Yesu yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya kwangu mimi. Kwa hiyo sisi tunapomwamini Yesu tunakuwa watu wa njia ile, watu ambao tunatembea katika misingi sahihi inayotupeleka katika uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yesu anatoa sifa, anasema maneno mazuri hapa. Anasema hivi, basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbe sifa ya kwanza ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ni kukaa katika neno lake. Neno kukaa katika neno lake sio uweke Biblia chini ukalie. Maana yake maisha yako yaishi katika kulitendea kazi na kulifanyia mazoezi neno la Mungu. Kama neno linasema hapa kimbia, wewe ukimbie. Kama neno linasema acha pombe, wewe uache pombe. Kama neno linasema usiibe, wewe usiibe. Lakini unapoangalia huu mstari unaonyesha jinsi watu ambavyo hata leo watu wengi, pamoja na kukiri ni Wakristo, pamoja na kwenda kanisani kila siku, pamoja na watu wengi tunajiita tumeokoka, lakini kama hujakaa katika neno la Mungu huwezi kuwa mwanafunzi wa Mungu. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unajua kuna vitu vingine hatuhitaji unabii, ni kiasi tu cha kujipambanua mwenyewe. Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 ule mstari wa 30 na 31, anasema kama tungejipambanua tusingehukumiwa. Kwa hiyo tunahitaji tujipambanue. Tunajipambanua nini? Neno la Mungu linafananishwa na kioo. Kama vile kazi ya kioo ni kukupa kuijua taswira yako na kuondoa kile ambacho hakipaswi kukaa kwenye taswira yako, basi ndivyo neno la Mungu ni kioo kuyamulika maisha yetu ili kuondoa yale yasiyofaa ndani ya maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa tuking'ang'ana na dini. Sikiliza, watu wa dini ndio waliomtesa Yesu Kristo. Wale watu wa dini, watu wa dini ya Mafarisayo, dini ya Masadukayo, dini ya Waalimu, dini ya Waasene, dini ya Wazeloti, hao ndio ambao walimuua Yesu Kristo. Hao hao. Haleluya. Na ndio waliosema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa hiyo dini siku zote Haijawahi kumsaidia mtu na kumwacha mtu salama akiwa na uhusiano sahihi na Mungu. Lakini neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga kumulika katika njia zetu, katika ile Zaburi 119 mstari wa 105. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya, mmekuwa wanafunzi wake kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kazi ya pili ya neno ni kukuweka huru. Mtu ambaye yuko huru ni yule ambaye hajashikwa na kufungwa na vitu mbalimbali. Unajua neno lina nguvu ya kufungua. Neno ni ufunguo, neno ni upanga, neno ni msumeno, neno ni nyundo, neno ni shoka. Kwa hiyo neno unapoliamini linaondoa yale yasiyotakiwa katika maisha yako, linakupruni, kukupa sifa na kukutengenezea shepu itakayokufanya ufanane na Mungu wako wa mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, kama huliishi neno, haijalishi neno umelikariri liko kichwani mwako, lakini huishi kama neno, wewe ni sawasawa na mtu asiyejua chochote. Kwa sababu hatuendi mbinguni kwa kulikariri neno, tunaenda mbinguni, haleluya, kwa kulijua neno la Mungu na kulifanya sehemu ya maisha yetu. Ndio maana yule alipoulizwa unazijua sheria, akasema ninazijua tangu utoto wangu. Kuna watu wanajua sheria lakini ni watumwa wa uzinzi. Wanajua neno lakini ni wezi hawa, hata wanaiba sadaka. Wengine ni wazee wa kanisa wanaiba sadaka. Watu wanachukua pesa ya kanisa wanakwenda kuhonga wanawake, wanafanya uzinzi na kadhalika. Sikiliza, kuwa kulikalili neno hakukusaidia, bali kuishi katika neno, kutembea kama neno litakavyokuwa. Biblia inasema neno litakuweka huru. Sikiliza, haya maneno wanaambiwa Wayahudi waliokuwa wanaijua Torati tangu utoto wao. Na Yesu akawaambia kwa mtego huu, akawaambia mkilijua hili neno mtawekwa huru, tena mtakuwa huru kweli kweli. Akamwambia mtu asiyejua neno anafananishwa na mtumwa. Mtumwa hakai nyumbani siku zote. Mtumwa anakuwa ni mtu wa kuzurura hovyo hovyo, anapita katika kila eneo lisilo sahihi, kwa sababu anasukumwa na ile sheria inayomtawala. Mtumwa hana maamuzi yake. Na watu wengi wamekuwa watumwa wa dhambi, wamekuwa watumwa wa matendo yasiyofaa, pamoja na maisha yao yalivyo, lakini wamekuwa watumwa wa matendo yasiyofaa. Lakini wale Wayahudi waliomwamini Yesu wakasema, sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote. Unajua akili zao ni kama zimetiwa ganzi hivi. Wakati wana wa Israeli wamewahi kukaa utumwani Misri miaka 400, wakati wana wa Israeli waliporudi katika nchi ya Kanaani kwa nyakati tofauti tofauti, walirudishwa sehemu nyingine Misri tena. Wengine walikwenda wakawekwa Ashuru kule, wengine walipelekwa Babeli, lakini wanasema hatujawa mtumwa wa siku zozote. Lakini Yesu hakuwa anazungumzia utumwa wa kuchukuliwa kwenda utumwani. Alikuwa anazungumzia habari ya vitu ambavyo vimekamata maisha yao na vinawafanya kuwa watumwa. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe sana. Unajua mtu anaweza ukawa mtumwa, una kifungo cha hasira, huwezi kusamehe. Mtu asiyesamehe na yeye hawezi kusamehewa. Unaweza kuwa na kifungo cha wivu, ukimwona mtu anafanikiwa wewe unapata shida, hutulii juu ya mafanikio yake. Hicho ni kifungo, ni utumwa. Kuna vichembechembe vimewafunga hata wachungaji, kuna vichembechembe vya utumwa vimewafunga hata wanaosema wameokoka. Ndani ya makundi ya watu waliookoka kuna wasengenyaji hujawahi ona. Ndani ya vijana wanaomwimbia kwaya kuna wazinzi hujawahi kuona. Ndani ya watumishi wa Mungu hata wachungaji kuna wazinzi wanatembea na wake za waumini wao. Huo ni utumwa. Na tatizo kubwa si tu kwamba umejua na umeikariri Biblia. Tatizo kubwa hujakaa katika neno la Kristo. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli. Hiyo kweli inayozungumzwa ni ile kuishi na kufanya kama inavyotakiwa ama ilivyoelekezwa katika neno la Mungu. Maisha yako unapata ugumu kazini kwako kwa sababu hujakaa katika neno la Mungu. Unaishi maisha ya utumwa na ya hofu kwa sababu hutaki kuishi kama neno linavyotaka. Mahali ambapo neno linasema nenda kushoto, nenda kushoto, mtumishi wa Mungu. Upati mume au mke kwa sababu hujakuwa mkweli.
Wewe unatembea na wanawake hovyo hovyo, alafu unataka kuja kuoa. Hebu ni nani ambaye atakubali kuingia kwa mtu ambaye anajiuzauza huko? Wewe ni mwizi kabisa ofisini, mtoa rushwa. Haleluya. Wewe ni mwizi kanisani, hutoi sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna namna nyingi watu wamekuwa watumwa, hawatembei kama neno linavyoelekeza. Kila inapotangazwa sadaka kanisani, wewe unalalamika, lakini kwenda kwenye mipira, kuweka vocha, kununulia watu bia na kadhalika, nyama choma unafanya. Wewe ni mtumwa tu, mtumwa. Ndio maana maisha yako ni mahangaiko. Na sasa hivi wale walio watumwa wa mambo ya hovyo wamenyanyuliwa kiboko. Kuna watu wengine leo wanatandikwa na kisukari, wanatandikwa na kansa, wanatandikwa na magonjwa kwa sababu wamekuwa nje ya kusudi la Mungu. Wamekuwa ni wezi hawa, na Mungu wa mbinguni anawaita kwa upole. Wakati mwingine Mungu anaruhusu kiboko. Kuna maisha unapitia ni kiboko cha matendo mabaya. Yesu anasema, mkinipenda, mkilishika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na nyinyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Hebu leo liamini neno la Mungu kama lilivyo, ili likutoe kwenye utumwa, uishi maisha ya ukweli na uthabiti, na Mungu wa mbinguni akunyanyue kwa viwango vingine. Ninasikia wivu kwa ajili ya Mungu juu yako. Kwa nini usikubali kubadilisha mtazamo wako? Wewe ni wa thamani kuliko ni hivyo ambavyo vinakuzunguka. Na Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki, akubariki. Amen. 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 Basi nataka nizungumze na wale ambao wanahitaji kumwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Nimesikia kwamba nikikupenda, nikilishika neno lako na kuifahamu kweli, itaniweka huru. Ninaomba Bwana Yesu Kristo leo nitubu. Nimeshindwa kuishi kama neno linavyotaka. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa. Ninahitaji kuanza upya na wewe ili niwe mwanafunzi wako kweli kweli, ili niwekwe huru. Bwana Yesu nisaidie katika jina lako takatifu. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka, amen. Basi nikupe ushauri, tafuta kanisa linalohubiri kweli ya Mungu na Biblia kama ilivyo, sio iliyogoshiwa ama inayohubiriwa kwa faida na matumbo ya watu. Na Mungu wa mbinguni akunyanyue na Roho Mtakatifu akufundishe kujua mahali sahihi panapotosha, ukapata chakula cha kiroho ili ukue kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Sasa nataka kuomba na watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine kuna mahali wamekamatwa, wamefungwa. Mungu wa mbinguni ana upendo mkuu sana na wewe, na ni siku sahihi anataka kukutoa kwenye mateso ulionayo. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, neno lako linasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele. E Mungu, ninahitaji ushirika wa Roho Mtakatifu, unisaidie kuondoa yasiyofaa ndani yangu na ukamimine yanayofaa ndani yangu, ili niweze kuyaishi maisha yaliyokusudiwa katika jina la Yesu. Amen. Basi nyosha mkono wako niombe. Ikiwa umesema maneno yako kwa imani, ninaamini Mungu wetu atafanya kitu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Kristo Yesu, ninang'oa kila pando lisilopandwa na Mungu. Ninavunja kila mkakati wa kuzimu kwa jina la Yesu. Ninafuta mashtaka na hukumu zote. Lakini kipekee ninalituma neno lenye kuponya na kuwatoa watu kwenye maangamizi yao. Popote alipokamatwa na kamba za mauti na kamba za kuzimu, kamba za magonjwa, kamba za mateso, kwa jina la Yesu naziapisha, ziachie na kukuweka huru. Kila ngazi iliyoondolewa kwenye maisha yako ninaamuru irejeshwe. Baraka za Bwana zikuambatane na unyanyuliwe katika viwango vingine. Ninatangaza uzima na uponyaji na milango kufunguliwa. Wale wanaohitaji scholarship, Bwana afungue milango kwa ajili ya scholarship. Bwana afungue na kufungua mipaka ya kwenda mbali zaidi katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuoa na kuolewa kwa utukufu wako. Mungu akupe neema ya kusoma na kufanikiwa katika jina la Yesu. Lakini zaidi sana, Mungu azidishe imani yako katika yeye kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukitaka kuwasiliana nasi utatupigia kwa namba zifuatazo. Utaanza na 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukituombea. Asante kwa wale ambao mmekuwa ukitufuatilia. Endelea kusubscribe na kuwashirikisha wengine uzuri huu na kuwahamasisha wasubscribe ili tupate familia kubwa ya Bado Kuna Ushindi. Haleluya. Lakini share ili watu wengi wapate injili ya Kristo na maisha yao yabadilike. Haleluya. Heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Mpaka wakati mwingine kesho asubuhi ya ushindi, Mungu akupe neema ya kushinda salama. Amen.
Yesu ni njia.